Yep, haters wanazidi kuchukia, yani watu wanazidi kuumia kwa wale ambao hawapendi maendeleo. Mara baada ya kutoka kwa listi ya wasanii ambao makamu wa rais wa nchini Marekani, ile listi ya wasanii ambao yeye anawakubali na anakubali ngoma zao, ilitajwa listi ndefu pale ya wasanii kadhaa kutokea Tanzania, ikiwemo Harmonize ndio ambaye alimtaja mara ya kwanza na kusema kwamba anamkubali na anakubali ngoma ya Single Again, lakini pia akatajwa na Zuchu pamoja na Mbosso na Juma Jux na wengineo ambao aliwataja kutokea Afrika. Lakini kutokea Tanzania alisema anamkubali Harmonize, lakini pia anamkubali Zuchu, anamkubali Alikiba, Juma Jux pamoja na Mbosso Khan Mshedede. So mara baada ya kutoka katika listi hiyo hakuwepo msanii Diamond Platnumz wala hakuwepo Rayvanny, nao pia ni wasanii wakubwa ambao pia wanafanya vizuri kimataifa. So shirika bwana la utangazaji ama kituo cha utangazaji cha Wasafi huwa kinatoa updates mbalimbali, na updates hii bwana waliweza kuitoa na lakini katika kitu ambacho hawakuweza kukifanya ni kulitaja jina la Harmonize pale na kumtoa katika hiyo bana ama hiyo bango pale Harmonize, na kuwaweka pale Alikiba, kumweka Zuchu, Mbosso, Jux na Rayvanny, na Harmonize kuweza kumtoa katika listi ile. So kitendo hiki bwana design kama vile kimewachoma mara baada ya Harmonize kutoa ngoma kali, ngoma ambayo imefanya vizuri kimataifa, ngoma ambayo imeingia trending na kumshusha Diamond pale. So ndio ikawa wakasema bwana, ngoja tumfichie aibu bosi wetu, tusione kama vile amepitwa na Harmonize. So ni bora apitwe na Kiba, lakini sio bora apitwe na Harmonize. Wakaamua wamtoe kabisa Harmonize katika ile list. Lakini kiukweli ni kwamba makamu huyo wa rais wa Marekani aliweza kutaja listi yake, lakini pia akasema Harmonize ndiye top top artist kutokea Tanzania kwa sababu amekuwa akifanya vizuri na amekuwa anapenda kusikiliza ngoma yake, hasa ngoma ya Single Again ambayo tayari ameshatoa video yake pale. Nenda kaone YouTube uone vile unyama ambao ameufanya Harmonize katika video ya Konde ya Single Again, na vile ambavyo amefanya director Kenny katika kuiongoza video hiyo na kuwa moja kati ya video bora kuwahi kutokea mwaka 2023. Nataka nisikie ukisema kuhusiana na hiki ambacho Wasafi amekifanya na vile ambavyo wewe unahisi na vile ambavyo wewe unafikiria ni kwa sababu gani waweza kufanya hiki Wasafi. Nataka nione ukitiririka kwenye comment hapo chini, lakini pia nichukue nafasi hii pia kukukumbusha wewe mdau ambaye bado huja subscribe channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Trend TV ni kwamba hujachelewa, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa namba uno, namba moja kwa kuweza kupata habari na matukio yote ya mastaa ndani na nje ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. See you next time.